Dar es Salaam hoye! Hebu wananchi, naomba msimame kwanza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awaone mkiwa na furaha. Punga mkono namna hii. Rais Samia hoye! Adui ameshindwa, ameshinda. Adui ameshinda, ameshindwa. Wataweza kweli? Piga kelele kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Asante sana, naomba mkae. Niteme cheche kidogo kwa muda dakika moja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa kazi kubwa ambazo umeendelea kuzifanya kwenye mkoa wetu. Naomba mshangilie sana kwa kazi kubwa ambazo Rais ameendelea kuzifanya. Lakini hapa mbele nitumie nafasi hii pia kushukuru sana Makamu wa Rais. Nitumie nafasi hii tena kushukuru sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nitumie nafasi hii pia kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuzifanya na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, natoa taarifa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mkoa uko salama sana, na tumeahidi mimi na ndugu zangu wananchi hawa kwamba Dar es Salaam haitakuwa uwanja wa fujo za kisiasa hata siku moja. Tumejipanga mimi na waheshimiwa madiwani na wananchi wote, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wote, kwamba kwa kweli tunaondoka na safari ya mwendo kasi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais hoye! Lakini Mheshimiwa Rais, hapa kuna ndege. Watu hao unaowaona hapa ni kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wametupatia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wabunge na madiwani wote, lakini bila kusahau ushirikiano mkubwa aliyotupatia Mheshimiwa Mbarawa pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu ofisi yako Mheshimiwa Rais Angellah Kairuki, ambaye ndiye mlezi wetu kwenye wizara hiyo. Naombeni mpigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu kama nisipoeleza changamoto za mkoa huu wa Dar es Salaam na namna wewe unavyoendelea kuzitatua katika huu mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, hii mvua unayoiona hii huwa inaleta majanga makubwa sana. Maji yanatuama kila mahala, wananchi wanalia kila kona. Lakini wewe Mheshimiwa Rais, miezi michache iliyopita umeidhinisha bilioni 217 ziweze kutengeneza mtambo wa kuchakata maji taka hapa Buguruni, lakini umeidhinisha tena bilioni karibu 153 ziweze kuweka mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka pale Mbezi Beach. Mtambo ule wa Mbezi Beach utatembea si chini ya kilomita 101 kuhudumia watu zaidi ya 100,000. Pigeni makofi makubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ulipoingia hapa Dar es Salaam kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la foleni humu barabarani. Wewe umeleta mradi mkubwa na kuendeleza mradi wa BRT. Ulipoingia ulikuta tayari fezi ya kwanza imekwisha tengenezwa, ile ya kutoka Kivukoni kuja Kimara kuja Magomeni kuelekea Moroko, kutoka Faya kwenda mpaka Kariakoo. Lakini awamu ya pili Mheshimiwa Rais umeanza barabara hii inayotoka barabara Sokoine, barabara Kawawa, barabara na barabara Chang'ombe. Mheshimiwa Rais umeidhinisha pia zaidi ya bilioni 217 ambazo pia zimetekeleza mradi huu kwa mara ya pili, na mkandarasi ndugu yangu Sino Hydro anajenga vizuri, kazi yetu sisi ni kumsimamia. Pigeni makofi makubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, awamu ya tatu pia BRT umeanza kwa kasi kubwa kutekeleza mradi huu wa barabara hii ya Mfugale kwenda Buguruni, Buguruni mpaka Kariakoo, kupita barabara za Shauri Moyo, Lindi mpaka Kariakoo kwa zaidi ya bilioni 231 ili wananchi hawa wasiteseke na mambo ya usafiri. Pigeni makofi sana kwa kazi kubwa ambayo Rais anaifanya katika nchi ya Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, hii ndege hapa ambayo umeiona imekuja hapa inahitaji marubani. Miezi michache iliyopita umeidhinisha bilioni 4 zinunue ndege mbili ambazo zitatumika kufundishia wanafunzi wanaosoma urubani chuo cha NIT. Profesa pale ni shahidi wa chuo kikuu kile. Ukienda kule South Africa na nchi za Ulaya kusomea urubani ni milioni 200 mpaka milioni 300 kwa ndege ulizoleta.
Zangu. Mheshimiwa Rais, nihitimishe tu kwa kusema yafuatayo kwamba hapa Dar es Salaam umeendelea kutujengea shule nyingi sana. Mara ya kwanza umetoa bilioni 12 na milioni 360 kwa ajili ya kutengeneza madarasa zaidi ya 500 ambayo wanafunzi wale ndio watakao kuja kwa marubani. Umerudia tena ukatoa bilioni 5 na milioni 820 ziweze kutengeneza shule 7 na shule moja wasichana pale Kwembe. Hebu pigeni makofi ndugu zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hizi ni cheche tu ndogo ndogo ili kuwatisha na kuwapa ukweli wenzetu ambao wameendelea kutubishia sana. Lakini hapa Dar es Salaam kwa wiki lijalo nitakuwa na kikao na viongozi wa dini. Agenda kubwa ni tokomeza adui ili Rais Samia apenye bila kupingwa. Rais Samia oye! Yanga oye! Asante sana kwa kunisikiliza.